Mswada wa kuongezwa kwa hatamu ya kuhudumu rais wa gavana wa bunge afisini ambao uliwasilishwa kwenye bunge la seneti na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei unaendelea kupata upinzani mkubwa kutoka kwa viongozi mbalimbali. Wakizungumza katika ibada ya mazishi katika eneo bunge la Butere kunako kaunti ya Kakamega, waziri wa wizara ya biashara ndogo ndogo na mashirika ambaye pia ni aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa na naibu gavana Ayub Savula wanasema huu sio wakati wa viongozi walioko mamlakani kubadilisha katiba kwa lengo la kujinufaisha wao, bali wakati wa viongozi waliochaguliwa na wapiga kura kupigania haki na kuwasaidia wapiga kura kupata.
Ukiapishwa kuwa waziri mpaka unashika Biblia na unasema you will uphold the constitution of Kenya. Na mimi nikiangalia yale mambo ambayo inaletwa, ile ambayo haitasaidia wananchi, ile ambayo itatatiza amani katika nchi hii, mpaka wananchi muwe careful. So watu wanakuja na mambo mengi ambao haisaidii. Sasa ukija useme yao wabunge waende miaka 7, sasa tuna mambo mengi ambayo tunataka tufanyie wananchi. Sasa wabunge wakienda miaka 7, rais aende miaka 7, MCA waende miaka 7, hiyo itabadilisha nini? Sitabu ni ile ile. Kwa hivyo we must uphold the constitution of Kenya. Wale ambao waliamua ati tuwe na miaka 5 waliangalia, na ukiangalia inji dunia nzima, zile inji ziko mingi ziko miaka 4 na watu wanaenda uchaguzi, zile zinafuata miaka 5 na watu wanaenda uchaguzi. Aswa hakuna nchi ambazo zinaenda zaidi ya miaka 5. Kwa hivyo tufanyie wananchi maendeleo ambayo itawasaidia kubadilisha maisha yao. Tuache kuangalia mambo mengi.
Pia napinga wale ambao wameleta mchakato ya kwamba the term of leaders be extended ikuwe miaka 7. Sisi kama viongozi we must respect the Constitution of Kenya ambayo inapatiana uongozi kwa miaka 5, na ukifanya kazi nzuri unachaguliwa pia miaka ingine 5. Kama wewe ni gavana, MCA unachaguliwa mara tatu, mara nne, mara tano. Lakini we want to tell auye senator wa Nandi ya kwamba please let us not renege on the constitution. Rais alichaguliwa na miaka yake ni 5, akifanya kazi nzuri pia Wakenya wataangalia pale. We should not entertain mambo ya kusema ya kwamba watu wakuwe kwa viongozi ama uongozini miaka 7. That is unconstitutional, and I know Senator Cherargei was just testing waters. Sisi tunasema hapo hapana.
Mtu anaamuka tu anasema nataka tubadilishe katiba ili rais, governor, deputy governor wakae kwa ofisi miaka 7. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo inawezekana kweli? We don't want Museveni in this Kenya. Hatutaki watu wanakaa kwa kiti kama Museveni. Article 1 of the Constitution inasema sisi we hold the office on behalf of the people. Ni nyinyi wenye hii ofisi. Mmetupatia miaka 5, wacha ibakie miaka 5. We don't want Museveni in Kenya. Miaka 5 wewe urudi uchaguzi, ukishamaliza miaka ingine 5 wewe enda nyumbani ama tafuta kazi ingine.
Senator wa Nandi ameleta mswada ya kusema kwamba watu wakae katika bunge, katika office of the president, governor, senator, kasia, wakae huko miaka 7. Hiyo mswada bahati mzuri imeanzia katika Senate. Mkae mkijua Wakenya kwamba katika Seneti tutaangusha hiyo kitu, tutararua. There will be nothing like that. We want Kenya. I want Kenya whereby after 5 years nirudi mbele yenu. If I'm not fit, unirudishe nyumbani. But if I'm fit, mnipatie nafasi niendelee ama nipate promotion nifanye kazi ingine.
That is the country we want to build.
Viongozi hao kutoka kaunti ya Kakamega vilevile wameapa kufanyia kazi pamoja na kuweka kando tofauti zao za kisiasa, ikionekana kukadhabishwa na baadhi ya viongozi ambao wameanza kampeni ya mapema ya mwaka 2027, wakisema kwa kuanzishwa kwa kampeni hiyo mapema kunalemaza shughuli za maendeleo katika kaunti nzima ya Kakamega.
Kwa hivyo nataka viongozi mshirikiane. Mambo ya kwenda kwa matanga na kuongea siasa, tumieni wakati huo kuambia wananchi yale mtawafanyia. Hiyo ni kitu ya maana sana kuliko kusema, oh, sijui deputy governor hivi, governor hivi, woman rep hivi, senator hivi. Ngojeeni 2027 na uamuzi itakuwa wenu. Hata mimi nina kura yangu, uamuzi itakuwa wakati huo, tukifika wakati wale ule. Saa hii fanyeni kazi, mfanyie wananchi na tushirikiane. Sisi ambao tuko kule kule kwa cabinet, tuje hapa tushirikiane na county na tuone county inaweza kufanya nini, national government inaweza kufanya nini, kwa sababu hii pesa inatoka kaunti moja kule kwa Central Bank, inatoka kaunti moja, hii inakawa enda county, hii inaenda national government.
Saa hizi ni wakati wa kufanya kazi. Wewe ni wenye chisala, ngoja mwaka wa 2027. Kama ulichaguliwa kuwa MCA, fanya kazi ya MCA. Kama ulichaguliwa mbunge, fanya kazi yako vizuri. Kama ulichaguliwa kama women rep, fanya kazi ya women rep. Na kama wewe ni senator, fanya kazi ya senate.
Leo nimefurahi sana. Siasa kaunti hii today tumetuliza. Kakamega inakuanga tu kila wakati campaign, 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 campaign. Leo Mheshimiwa Oparanya umenifurahisha sana. Umesema tushikane kwa kaunti hii kwa sababu tumebarikiwa. Tufanyie hawa wananchi kazi. Ile baraka tunayo hii kaunti hamjui. Sisi tuna waziri Wycliffe Ambetsa Oparanya. Akichukua kula kutoka kwa Ruto atuletee hapa, sisi tunakula. Na nimemwambia kwa matanga pale, usiache tu Wakalenjin na Wakikuyu wakule. Wewe letea hawa Waluhya pia wakule. Kana kwa mazika kako no akasa hoda anasema Oparanya alifanya hii, akafanya hii, akafanya hii. Sasa hii kaunti hii tushikane na Mheshimiwa Fernandes Barasa, Wycliffe Ambetsa Oparanya, tusukume maendeleo mbele. Si ndio mnataka? Mambo ya campaign, sasa ukitaka kusimama, simama 2027. Khalwale ukitaka kusimama, kuja 2027. Hata wewe mwenye piga kelele hapo, ukitaka kusimama, simama 2027. Saa hii ni kazi.
CS wefwe abolera abandu bopi baikura mana babira bakhole ikasi munjira shina indayi. Na babandu banyasinjia abandu bopi baikasi, omundu akhole ikasi yiye. Chaboleza kinyera namna hiyo. Khandi nikhunyola omundu nachendanga ebutere yino nanyasinjia nakhupanga farasi ebiti, esie korokoro nje khwema nende omwaka kuno okhunonda omundu webutere kabisa narera ibumbayo tawe.
Kuhusu suala la maendeleo, viongozi hao haswa waliochaguliwa akiwemo Gavana Fernandes Barasa, naibu wake Ayub Savula, mbunge wa Butere Tindi Mwale, viongozi wengine wameapa kuwafanyia wakazi wa kaunti ya Kakamega kazi, kile wanasema wakati wa kampeni bado. Ni hafla iliyohudhuriwa na viongozi kadhaa wakiwemo wawakilishi wadi, maafisa kutoka katika serikali ya kaunti ya Kakamega.
Wananchi walinipea nafasi kuwalinda mara ya pili, na hapa penye nimesimama ni kwa boma ya mjomba huyo ambaye analala. Ni mjomba, ni ndugu ya mama. Kwa hivyo niko na huzuni sana, kwa sababu vile mjomba alipotea ilikuwa njia ambayo iko na huzuni. Na mimi sina mambo mingi. Kwanza nachukua nafasi hii kushukuru kila mtu ambaye amekuja kuomboleza. Mzee Inyangala, anashuku hiyo ndio mara ya kwanza nimeita yeye jina because tunailatanga Kosa na yanangu Mwiwa. Mzee Inyangala tumekuwa tukifanya na yeye kwa ofisi ya CDF tangu nikuwe mjumbe.
Amekuanga hapo hata saa hizi bado yeye ni mfanyikazi wa CDF.
Mbona tusishikane saa hii tufanyie watu wetu maendeleo kwanza? Ndio tukishamaliza maendeleo, uwanja itakuwa free. Hata wewe pasa ukitaka kusoma gavana, simama. Lakini saa hii tufanyie watu wetu maendeleo. Kama mimi deputy governor nishike laini yangu. Na Oparanya, wewe umepatiwa ministry tamu sana. Hii ministry ya cooperatives. Anasema kupatia pesa vikundi. Wewe mama wawili wakishikana hapa ni watu more than two. Ndio hivyo? Lima pesa hapo, patia hiyo ni kikundi.
Tushirikiane kwa pamoja kuleta maendeleo hapa. Kuna pesa za barabara, road maintenance levy for the last 3 years, hizo pesa hatujawahi pata. Mwaka huu 2024-2025, our National Assembly wamepunguza county additional allocation na shilingi bilioni 15.3, zikiwemo pesa za barabara ambazo ni shilingi bilioni 10.5. We must work together ili tulete maendeleo hapa. I know right now tunaendelea kufanikisha maendeleo, but we need funding from the national government, and I want to appreciate senators wetu wameshikilia ya kwamba you cannot reduce pesa ya barabara ya ambayo inakuja kusaidia kaunti zetu. We are now proceeding for mediation. Naomba senators wetu ya kwamba mshikilie pale pale, lazima pesa za barabara zikuje kwa kaunti zetu ili tusaidie watu wetu kufanya kazi.
Nimeteuliwa kuwa waziri, kawaida na katiba yetu, sasa unawachana na mambo ya siasa, unaanza kufanya mambo yako vile mipango yako ya wizara yako imepangwa kutokana na ile order paper number 1 ya 2023. Unatekeleza majibu yako ya wizara kulingana na hayo maagizo ya hiyo ya karatasi ya hiyo order paper ya president number 1 2023. Kwa hivyo mimi nitaendelea kuwaunga mkono wale wako, Bwana Tindi Mwale hapa akiwa mbunge wetu, Barasa akiwa gavana wetu, Khalwale pia akiwa senator, Mama Elsie akiwa woman rep. Taendelea kuwaunga mkono kwa sababu mimi ni mpiga kura hapa Kakamega, na nikiwa mpiga kura nina pia uwezo wa kuamua ni nani nitapigia kura. Sasa hivi niwaunge mkono wale ambao wako sahihi, si ndio?